Tunayo sababu ya kukushukuru tena katika wakati huu mwingine ambao tumekutanika ili kusikia maneno yako matakatifu. Tunajua ya kwamba umetupendelea, umetukusudia mema, umetuwazia mema, ndio maana tuko hapa. Kwani Mungu, katika maneno yako ndipo palipo na uzima wetu. Nasi tuko tayari. Naomba tufundishe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nisaidie kumwambia aliye karibu yako shalom, alafu mkaribishe akae. Unamwambia tu karibu kae. Haleluya. Amen. Wangapi wanayo furaha tena jioni ya leo? Nione mikono yao. Mungu akubariki sana. Kwa wale waliokuja kwa mara ya kwanza leo, ninaitwa Abshalom. Hatukuwa wote labda jana, na ni mhubiri wa habari njema za Yesu. Tulikuwa na neno la utangulizi jana ambalo tulisema kuna vitu vya kujifunza na kuvifahamu ili tupate kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu ametukusudia. Na nilijaribu kuongea kidogo kuhusu habari za Yesu katika maeneo manne kwa ufupi ufupi. Niliongea kumjua Yesu katika maeneo ya kwanza alipofanyika mwili akiwa kwenye tumbo la mwanamke, na eneo la pili baada ya kuzaliwa mpaka Kalvari. Eneo la tatu ni kuwa ndani ya kaburi muda wa siku tatu, na eneo la nne baada ya kufufuka, na sasa amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maeneo haya yanaweza tukiyafahamu yakatupa picha kubwa. Picha ya kwanza kabisa ya Yesu katika kutimiza maandiko. Naomba ichukue hiyo lugha. Picha kubwa kabisa katika Biblia, Yesu anaenda kuyatimiza maandiko. Anayatimiza maandiko kivipi? Hiyo ni muhimu sana tujue. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutimiza maandiko. Maandiko ni nini? Kuna mahali ulishawahi kusoma labda ukasikia andiko linaua lakini roho anauisha. Andiko sio mstari mmoja peke yake. Ni Torah, ni Torati. Amen. Torati ni vitabu vitano vya Musa ambavyo vinaitwa vitabu vya sheria. Lakini hakuja tu kutimiza sheria. Hakuja tu kutimiza sheria au kuifanya sheria. Pia alikuja kutimiza unabii. Amen. Ninasemea haya kwa msingi kabisa, na ninaongea kama mtu anayeongea na wanafunzi wa chini sana, ili siku zijazo masuala ya imani yasije yakakupa shida, au masuala ya mafundisho mbalimbali tunayosikia katika siku za mwisho yasije yakakusumbua. Nataka nikupe mlango uliofunguliwa ambao ni ufahamu. Amen. Na ukishafunguliwa hakuna wa kuufunga. Sasa Mungu akupe sasa nafasi ya kusikia. Amen. Mambo ambayo Kristo, au niseme Yesu, nitumie jina Yesu, alipozaliwa akafanyika mwili, akaenda Golgotha mpaka akafa. Mambo aliyoyatimiza, tukiyaona hayo aliyoyatimiza, tutagundua na sisi tuko katika eneo lipi, likiwa ni katika eneo la kimaisha, la kiimani, la kiroho. Amen.
Tutajua tuko katika eneo lipi la kiuchumi, la kiafya, haleluya, la baraka. Maana kwenye eneo la kujua ndipo ninapoleta ukombozi. Nilikupa andiko jana, japo sikulifungua, katika Yohana sura ya 8. Yohana 8 mstari ule wa 31 na 32. Kwa wale wanaofungua au wale ambao wanaandika, Yohana 8. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mukikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Huyu ni Yesu anaongea, na anawaambia Wayahudi wanaomwamini. Na sisi tuko hapa tunaomwamini Yesu. Amen. Eneo la kumwamini ni eneo linalotokana na eneo la ufahamu. Linatokana na eneo la ufahamu. Ufahamu kwa maana ya kuwa umesikia, umehubiriwa, umefundishwa, ukaelewa unachokisikia, ukaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo eneo utagundua tuliongea jana kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4, Agano la Kale. Hosea sura ya 4 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Sijui ni sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akiendelea mbele kidogo anasema, kwa sababu umeyakataa maarifa. Au kwenye English kuna translation nyingi inasema mahali pengine because you reject the knowledge. Mahali pengine inasema you ignore the knowledge. Sasa eneo la kupata tabu tunalotesekea ni kwa sababu kuna eneo la maarifa hatuna. Amen. Katika eneo la afya tunapotesekea, kuna mahali katika maarifa ya Kristo alipopigwa haujapata kujua nipokeeje uponyaji wangu. Amen. Nisibaki na maumivu, nisibaki natumia dawa miaka yote, na wakati huo huo unajua ninaenda kanisani, wakati huo huo unajua wewe ni mtumishi, wakati huo unajijua tena hakuna mtu mwema kama wewe, na hata ukizichunguza na dhambi umeshazitubia zote, na hata ukiangalia na ulishazikana na laana za mababu. Hayo yote tunafundishwa lazima tuzikane, lazima tuvunje na madhabahu. Amen. Hayo yote ni mafundisho tunayasikia, lakini mbona ugonjwa huu umenishika na hauniachii? Mbona roho ya umaskini, roho ya mateso kiuchumi imening'ang'ania? Je, natakiwa kufanyiwa deliverance gani? Lakini unamkuta Hosea anasema my people, watu wangu, they are perishing, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Yesu anasema mkiijua kweli, ile kweli itatuweka huru. Sasa hapo lazima tuwe watu wazima. Sema amen, amen. Ndugu zangu, katika eneo la kujifunza sio eneo la kulionea aibu. Sio eneo la kusema mimi najua yote. Mithali katika kitabu cha kwanza anaongea Mfalme Sulemani, anazungumza, anasema kuna mambo ambayo kwenye maandiko ni mafumbo na mithali na vitendawili na maneno ya wenye hekima. Mambo hayo yakishakuwa hivyo kwenye Biblia, haiwezi tena kuchambuliwa kibinadamu. Lazima tupate ufahamu Ule ulioweza kukaa ndani ya kanisa ambalo Yesu alikwenda kuruhusu tumjue yeye. Sasa huo ufahamu ndio unaweza ukatusaidia kuchambua mambo ya mafumbo, kugundua mambo yaliyofungwa ya mipango, yaliyofungwa. Hata mahali fulani Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, Mwalimu, lakini mbona unasema na watu hawa kila wakati kwa mifano? Akasema wao wamepewa masikio ya kusikia wasisikie, lakini ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Yaani kanisa limepewa ufunguo wa ufahamu. Sasa tunaomba hivi, tusione aibu kujifunza. Amen. Maana kwenye kujifunza ndio tunafikia kule kulipokusudiwa katika maisha yetu. Hakuna hata mmoja hapa Mungu amemkusudia kuteseka, haitakaitokee. Hakuna jambo hata moja la kimwili au la kiroho au la kifamilia au la kiuchumi Mungu amekusudia upitie, uteseke ili kuifundisha imani yako ikue. Hamna hiyo. Imani inakuwa katika kumjua Kristo tu. Haikui kwa mimi kupitia kwenye madeni na kunyang'anywa nyumba na kuuzwa eti nakomazwa, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Sasa natamani tumpate Kristo ili nisiingie kwenye madeni. Sema amen, amen. Ili nisije nikanyang'anywa mali zangu, ili watoto wangu wasiwe wazururaji, ili watoto wangu wasiwe masikini, lazima nipate knowledge. Maana Nuhu alipokwenda kuokolewa, aliokolewa na nyumba yake. Kwa hiyo kama mimi mzazi nina ufahamu, watoto wangu wataokolewa. Kama mimi mzazi sina ufahamu, hata Hosea anasema kwa kuwa umeisahau sheria yangu, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo saa nyingine tunaona vizazi vyetu vinapotea, watoto wetu wanaingia mitaani, maisha tulioyajaribu kuwapa hawayaoni hayo maisha, wameingia duniani kabisa. Halafu ndio wanaharibika hata kuliko wewe mzazi kabla hujamjua Yesu. Mpaka unajiuliza, ni laana ya kwetu? Ni nani ananichezea familia yangu, ananifanyia uchawi? Tunaingia kwenye hayo mawazo kwa sababu maarifa. Sasa naomba Mungu atusaidie. Sema amen, amen. Maeneo muhimu ya kuyajua katika kumjua Yesu. Namba moja, lazima umuone kwenye ile eneo la kutungwa mimba, kuzaliwa, kufa na kufufuka. Ikiwa umeshaanza kuyaangalia hayo maeneo, sasa unaangalia yana makusudi gani? Namba moja ni kufulfill the scriptures. Lazima atimize. Sasa likishaitwa neno kutimiza, kwa nini itwe neno kutimiza? Haleluya. Sema amen, amen. Yaani nina furaha, kitu fulani kimenijia moyoni, ninaona kama kuna nuru imekuja kwa mtu fulani, alafu huyo mtu ameshakamata hilo kitu, hicho kitu anachokitaka ni kama tayari ameshaingia kwenye huo ulimwengu ninaoongea. Pigia Yesu makofi, kuna mtu wa namna hiyo. Iko hivi, anaposema amekuja kutimiza. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5. Haleluya. Kanisa mpo? Mnanisikiliza kwa makini? Sintaleta mbwembwe nyingi. Nataka tujitahidi kujifunza. Amen. Haleluya. Saa nyingine kelele nyingi hazitatusaidia. Amen. Sema sawa. Kuna umuhimu wa kujifunza. Tu wanafunzi. Haleluya. Mathayo sura ya 5. Biblia inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Mstari wa 18. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Hebu mpigie Yesu makofi kwa hilo neno. Anaongea Yesu maneno ya ajabu sana. Anasema Msidhani ya kwamba nalikuja kutangua Torati au manabii. Hii ni kuonyesha anaongea habari ya vitabu vya Agano la Kale. Amen. Anaongea nini? Habari ya maandiko matakatifu ya Agano la Kale. Haleluya. Na anayaongelea akimaanisha yale yote yaliyoandikwa yamekusudiwa kutimizwa. Sijui lugha inaeleweka? Yamekusudiwa kutimizwa, na hakuna mtimizaji, wewe wala mimi, ni Yesu anatakiwa atimize. Sema amen, amen. Chukua hii picha, itakusaidia sana. Hapo ndipo tunapobabaika katika masuala ya imani. Tunakosa tunaendaje katika imani. Mtimizaji. Ikishakuwa ni neno kutimiza, tafsiri yake ni hii. Naomba nitoe tafsiri. Amen. Muko pamoja na mimi? Okay, tafsiri lazima utafute culture ya Kiyahudi. Mutafute culture ya waliopewa maandiko hao. Uifahamu culture yao au mila yao au desturi zao au lugha yao. Hata kama hautaielewa yote kwa kuiongea, lakini uelewe mtazamo waliokuwa wanatazama katika maandiko zamani. Amen. Namba moja inakuja kwamba kila andiko lilokuwa limetoka kwenye vitabu vitakatifu vya Agano la Kale ni maandiko au tuseme ni neno, ni neno la Mungu. Haleluya. Hiyo lugha inaeleweka kidogo? Ni neno la nani? Hebu sema neno la Mungu. Sema tena neno la Mungu. Sema tena neno la Mungu. Okay, ni neno la Mungu. Yes. Neno la Mungu ni vitabu vilivyoandikwa vya Agano, kuanzia sheria ya Musa, vitabu vitano na vitabu vyote vya manabii. Hayo maandiko ni neno la Mungu. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini neno la Mungu ni nini? Nilisema jana, ni vizuri kuwa na maswali ya kujiuliza, kupata jibu likusogeze kwenye mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni unabii. Uandike hiyo, usisahau. Ni unabii. Sasa ikiwa ni unabii, unabii maana yake nini? Haleluya. Tafsiri ya neno unabii. Tafsiri, watu wengine wanasema unabii, mimi ni mtu nabii, nabii, nabii amesema. Yes, lakini nini neno unabii? Prophecy. Maana yake ahadi. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema na mimi ahadi. Hebu sema tena ahadi. Haleluya. Inafika mahali watu tunaamini neno la Mungu ni kweli. Yes, haleluya. Tunaamini ahadi za Mungu. Tunaamini unabii. Si ni kweli? Au haiko hivyo? Tunaamini. Amen. Sasa katika wakati wa Agano la Kale, uchambuzi wa kimaandiko wa Agano la Kale, kila neno liliingizwa katika roho ya unabii, liwe ni katika Tora au Torati kwa lugha nyingine, au maneno yaliyotamkwa kutoka katika vinywa vya manabii. Maneno hayo yaliitwa unabii. Sasa ikishakuwa na hayo, katika hayo Yesu anasema nimekuja kuyatimiza. Kiyahudi wanaelewa anaongea nini. Amen. Hakuja kuongeza, alikuja kutimiza. Sasa kutimiza ni nini anatimiza? Hilo ndo swali la kujiuliza. Anatimiza nini? Anatimiza maneno yaliyonenwa, yawe ni ya mafumbo, yawe yamejaa mithali na vitendawili na maneno ya wenye hekima. Ukisoma kwa mithali pale utagundua kuna vitu vingi vimekuwa kama vya mifano mifano, havisomeki vikaeleweka, havina hata picha. Nyingine unasikia tu fulani Ahabu akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, Fulani naye akamzaa fulani. Unajiuliza ina maana gani kwa sisi? Hatuwezi kuviona hata ladha yake. Kuna vitu vingine vimeandikwa mle ndani. Kwa mfano, nitumie lugha ndogo, wala hapata kuwepo na mtu aliye maskini kati yenu. Ni unabii imeandika hivyo, hapata kuwepo na aliye maskini. Sasa mbona tunaona maskini kwa wale tunaomwamini Yesu? Mbona tunawakuta kule ndani ya makanisa hata sadaka hawana? Mbona tunawakuta sehemu kubwa ya watu hata kazi hawana, hawana hata nyumba zao wenyewe, hawana biashara zao wenyewe, ni wazururaji au ni watafutaji au ni wasakanyaji, lakini hawaoni. Kuna shida gani hapa? Na hapa tunasema hapata kuwepo na asiyezaa kati yenu wala aliyetasa. Alafu tunakuja kanisani tunawakuta. So tunaanza kujiuliza shida iko wapi? Unaanza kuangalia kwa mafundisho ya deliverance, ya huduma za deliverance, utaambiwa inawezekana ni laana kutoka kwenu. Si mimi ni kiumbe kipya? Si ya kale yamepita, tayari nimezaliwa mara ya pili. Sasa inakuwaje niwe kwamba tena kiumbe kipya anayerithi? Ni wazi pia. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Si ameshafanyika laana kwa ajili yetu, iweje tena ninaingia kwenye laana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba siku moja tupate nafasi ya kuulizana maswali hapa. Penda siku moja tuulizane maswali. Amen. Maana saa nyingine nisikuachie maswali unayo moyoni, lakini mtumishi mbona haruhusu tu maswali? Tutapanga siku moja maswali. Haleluya. Sasa twende kwenye kuchanganua. Mimi, anasema Yesu, sikuja kutangua bali kutimiza Torati na manabii. Yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondolewa, itabaki hapo mpaka yote yatimie. Wow. Hey. Unaonaje hiyo lugha? Mpaka itimie. Sasa nani anatimiza? Yesu anasema nalikuja kutimiza. Sasa pokea hivi, ni unabii unatimizwa kwake, ni sheria inatimizwa kwake. Amen. Ni ahadi zinazoenda kutimizwa. Tunaelewana hiyo lugha? Sema amina, amina. Sasa ikiwa ni ahadi zinaenda kutimizwa, tuanze kuzichambua. Tunaweza tukafikiria wala hapata kuwepo na aliye maskini. Hiyo ni moja ya ahadi. Alisema Mungu, nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ni ahadi. Alisema atakuwa pamoja na sisi, hata maji yakifurika hayatatugarikisha, hata moto hautatuangamiza. Sasa Mungu, haya mambo yakoje? Lazima hayo mambo yote uyaonayo kwenye Agano la Kale, uyaonayo wewe, chukua yote, chukua yote unayeona katika maisha yangu. Hebu nijue hili ni nini, hebu nilifahamu hili nini, maana yake ni nini, na anatimizaje hapa. Amen. Hakuna eneo lolote la kimaandiko Agano la Kale, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, ambalo Yesu hajalitimiza. Haleluya. Sema amen, amen. Hakuna, isipokuwa machache ambayo naweza nikasema yamebakia atayatimiza kutokana na unabii na yeye mwenyewe aliyeyatamka akinukuu kutoka kwenye vitabu vya Agano la Kale, kwenye Torati, na atakapokuja kulichukua kanisa, tunajua hilo bado hajafanya. Amen. Sema amen, amen. Hatujaingia katika ile bado, maana hiyo bado lazima atimize. Sasa kwenye aliyoyatimiza yote yahusikayo na ukombozi kwa habari ya dhambi. Sema amen, amen. Kwa habari ya deni la dhambi. Wow. Atatimizaje hapo? Atatimizaje? Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Tupitie hapo kwa habari ya dhambi.
Inanifurahisha. Haleluya. Sema amen, amen. Wakorintho wa pili sura 5:21 anasema hivi: yeye asiyejua dhambi. Unasikia hiyo lugha? Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Unasikia hiyo lugha, eh? Kwa ajili. Aha. This is very powerful. Msiangalie kwa urahisi. Yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi. It's very impossible. Haiwezekani. Ni mtakatifu sana. He is very, very holy. How possible anakuwa dhambi? Nitakupa picha. Haleluya. Nitakupa picha ambayo tutasaidiana. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwanza lazima uanze kumtafakari mwanadamu aliyezaliwa, aliyotungwa mimba hatiani, aliyotungwa mimba katika dhambi. Kila aliyezaliwa kazaliwa analo kosa. Alimtaka Mwokozi pamoja na Mariam mama yake Yesu. Hata yeye mwenyewe akati amebeba mimba amekutana na Elizabeth, anaongea kwa kusema Elizabeth, anamwambia Elizabeth kwa Roho Mtakatifu, anasema tazama, Bwana amemwona mjakazi wake, tena Bwana amenipa Mwokozi. Amempata Mwokozi, anatambua wokovu umefika kwake sasa, na yeye anakombolewa. Sasa ile hali ya dhambi aliipatia wapi? Nilisema jana hivi, lazima uwe makini katika kujifunza. Vitu vingine vinakaa kwenye mafumbo. Amen. Nitakapoenda kwenye maandiko huko mbele tutagundua mengi. Wakati mtoto anatungwa tumboni mwa mama yake, mama ana transfer vitu kutoka kwake. Amen. Mtoto anavipokea. Amen. Sasa kumbuka Yesu ni Mungu hapo. Neno akafanyika mwili. Tunaelewana hiyo lugha? Yuko hapa. Anavichukua vya mama yake. Anavimeza, anavimiliki vya ndani ya mwanadamu, na yaliyo ya kwake anavitoa viende kwa mama. Sasa laana iliyokuwa imetamkwa kwenye tumbo la mwanamke, Yesu ndio anaenda kuichukua kutokana na dhambi. Amen. Kwa hiyo alipoanza kuzaliwa, alizaliwa maskini hapo hapo kwenye holy. Why? Because of sin. He was a king of the Jews, lakini he's a very poor man. Ni mfalme, tumeiona nyota ya mfalme, nasi tumekuja ili kumsujudia. Wanaenda kwenye nyumba ya Herode, hawamwoni aliyezaliwa. Tena cha ajabu, nyumba ya ilifungwa tumbo wanawake wote mpaka wajakazi miaka miwili kwa Herode, ili asitokee hata mjakazi akajulikana amepata mimba. Walifungwa matumbo wote. Halo? Ili ile ripoti ilienda kwamba kuna mfalme amezaliwa, tena tumeiona nyota yake, na huyo mfalme tumekuja kumsujudia na kumpata zawadi. Herode aliuliza kwa miaka miwili nyuma, tangu alipoanza kuiona mamajusi nyota, je, kuna nani kati ya watu walioko ndani ya ufalme huu wa Herode aliyebeba mimba? Wanaambiwa tena, tunashangaa wanawake wote wa eneo hili hawakubeba mimba hata mmoja, ili sije ikachemka ikaangukia kwa mtu mwingine. Kwa Yesu anaenda kuingia kama mfalme, lakini kwenye nyumba ya hori na ng'ombe. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu haswa ambaye ni mwenye vyote, lakini ameshafanyika kwa sababu ya dhambi, kashachukua asili ya mwili wa dhambi ili aihukumu dhambi katika mwili wake. Warumi sura ya 10.
Haleluya. Sema amen. Mnanisikiliza lakini? Warumi sura ya 8, samahani. Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, yani tuweze kuipata haki kwa sheria kwa sababu ya dhambi. Anasema kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo alipogeuzwa kutoka katika neno akafanyika mwili ndani ya tumbo la mwanamke, kila kilichopo ndani ya tumbo la mwanamke kinachozaliwa na mtoto akatoka nacho, Yesu alikichukua. Na ndio maana mtoto yule mwenyewe alitakiwa azaliwe na mwanamke bikira. Bikira kwa nini? Hilo nalo ni fumbo. Kwa nini awe bikira? Amen. Ni kwa sababu hii, kwa Kiyahudi neno bikira ni mlango wa laana, ulioshikilia laana zinazokwenda kutungwa kwenye kila mtoto atakayechukuliwa tumboni. Kwa hiyo kila mlango wa bikira ulipokuwa unavunjwa, unavunjwa kwa kuingia, ili kila kitakachotungwa tumboni kiweze kimiliki laana zote ndani ya tumbo la mwanamke. Lakini Yesu alipokuja, bikira haikuvunjwa kwa kuingia, alikuja kama neno. Amen. Ili asivunje kwa kuingia, azi activate. Alitakiwa asiziactivate zile laana. Kwa hiyo akaja kwa njia ya neno, kitu ambacho kielimu ya kibinadamu it is impossible. Amen. Alipofanyika mwili ndani ya tumbo la mwanamke, mlango wa laana uko pale pale. Mimba inafika miezi 7, miezi 8, mlango wa laana umekaa vizuri kabisa, unasema siruhusu mtu kuingia, wakati kumbe mtu ameshaingia. Halo? Wakati anazaliwa, kila laana na dhambi za mwanadamu zilizokuwa juu ya mahukumu ya mwanadamu tangu anguko, Yesu alipotoka alibomoa ule mlango. Mariamu hakuwa bikira tena. Kwa hiyo laana zote ndani ya mwanamke ziliondolewa, hazipo. Ndio maana tunaambiwa hivi, tena nitaubariki uzao wa tumbo lako. Utabarikiwaje ikiwa Yesu hayupo ndani ya tumbo la mwanamke? Ninaeleweka hii lugha? Sema amen, amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo elimu ya laana, elimu ya makosa ya dhambi ndani ya Kristo akiwa tumboni, alianza kazi huko, atoke na magonjwa ya vizazi. Wa mama, hakuna cha magonjwa ya vizazi, hakuna cha uvimbe kwenye kizazi, hakuna cha kansa, hakuna cha utasa, mimba kuharibika, mimba kutungwa pembeni, hakuna chochote kitakachozaliwa na mtoto wako kitakachotoka mtoto wako eti ametoka na laana. Haipo kamwe, ikiwa wewe umemjua Yesu, haipo. Lakini kwa kuwa hatujui, watu wangu wanaangamizwa kwa kutokuwa na maarifa. Na nimesema maarifa ndiyo yanayetunga imani. Imani ya Agano Jipya inasema hivi, imani chanzo chake na kusikia huja kwa neno. Wamama mpo hapa? Hebu shika tumbo lako, sema hakuna kitu chochote kibaya chenye laana wala makosa wala dhambi ya vizazi ndani ya tumbo langu na kwa watoto wangu wote wamebarikiwa na Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna mfano mmoja na utumiaga wa zamani wa Agano la Kale, ni mgumu kidogo, sijui kwa nini naenda kuingia huko na nisikupanga, wa Ibrahimu na Sara. Si mnaufahamu huo mfano? Ibrahimu ameahidiwa na Mungu, lazima uzae mtoto atakayekuwa mrithi. Mwanamume anaye mke anaitwa Sara, mke wake wa halali, lakini mama akamati mimba. Oh, Mungu amesema lazima azae, lakini hazai.
Hii nayo ilikuwa ni kesi nzito. Ilikuwa nzito sana hii kesi. Hata nikitafakari nasema Mungu atusaidie. Kuna watu wanatiwa moyo wakubaliane kukaa kama Sara, which is very wrong. Sara hakumpata Masia, hakumpata Kristo, wala Ibrahimu hakumpata Kristo. Sasa ikabidi Mungu atengeneze njia nyingine. Kwa nini Sara azai? Jamani, miaka anasubiri mpaka anafika miaka 80, 90. Hata hivyo yule mama sijui ni wa aina gani. Haleluya. Haleluya. Hata Ibrahimu anaamini atapata mtoto, lakini Sara akamwambia inawezekana, inawezekana. Mungu alisema labda sio kwa ajili, si kupitia mimi. Hebu jaribu kwa mjakazi. Na nyewe mama mna roho ngumu. Mnaweza mkamruhusu mtu aende kwa mjakazi. Akaenda Ibrahimu, naye alikuwa kama anaomba aruhusiwe aende kwa mjakazi. Kwenda kugusa tu kwa mjakazi, mimba. Yaani haikuchelewa, mimba. Ibrahimu akaona Mungu ameshuka. Kumbe sio hapo. Lakini kwa nini mjakazi apate mimba na huyu mwanamke Sara aliyebarikiwa mbona apate mimba? Hayo maswali lazima tujiulize kibinadamu. Wengine wanasema ni Mungu anasema ili atufundishe, lakini wewe pia vumilia kama Sara. Sara hakuwa na Yesu. Yesu alikuwa hajaja. Sema amen, amen. Alimwamini yeye aliyemwamini, aliyesema naye, lakini hawakuwahi kumpata Mwokozi. Sisi tumempata Mwokozi. Sisi, mimi sio sawa na Ayubu. Mtu wangu mkamilifu, nenda, lakini usiguse uhai wake, gusa vitu vyake. Ni Ayubu. Yesu alikuwa hajaja. Yesu amekuja, Mungu hawezi ruhusu, maana Yesu alishapigwa ili mimi nisipigwe. Kwa hiyo Ayubu atapigwa kwa sababu Yesu hajaja. Leo hii mimi siguswi, Baba ameshanyamaza kimya. Alisema usiwahesabie makosa haya. Baba hawezi ongea tena kuhusu mimi kupigwa. Halo? Kwa nini amepigwa Masia? Mimi sio Ayubu, usiniletee mfano wa Ayubu nivumilie. Mwache Ayubu ateseke vikwake, mimi nimempata Mwokozi. Usiniondoe kwa Yesu, nirudishe huko, sio kwangu. Tunaona mapigo ya Ayubu kwa sababu makosa yake yalikuwepo na hakuna mtetezi. Leo nimempata mtetezi. Ayubu alijitetea mwenyewe. Leo nimempata aliyenitetea. Kosa la imani ni hapo tu tunapojichanganya kupokea yaliyo ya watu ambao hawajampokea, hawajampata Masia, halafu tunataka tuende na wao. Vumilia kama Sara. Sasa nikuonyeshe Sara alikuwa na shida gani. Sara alikuwa na tatizo gani na mjakazi alikuwa na tatizo gani? Mjakazi anabeba mimba kirahisi, maana tumbo lake halina roho ya kuua. Haliui. Maana tasa tafsiri yake roho ya kuua. Kizuri kikiingia kinawawa. Mtoto kina akiachiliwe. Kwa hiyo Sara alikuwa na hiyo shida. Kila mbegu yenye mtoto inawawa. Lakini kuja kwa mjakazi hana mbegu ya kuua, hana roho ya kuua ndani, ana roho ya umaskini na utumwa. Kwa hiyo akibeba mimba tu, watoto watakaozaliwa watazunguka huko mjini kutafuta kazi. Halo? Sasa ifanyikeje? Aliingia kwa Hajira akiwa hajafanyiwa tohara, akapata mtoto. Hajafanyiwa tohara Ibrahim. Lakini alipokuja tena kwa Sara baada ya Ishmaeli kuzaliwa, Mungu akamwambia, this time huna ufunuo wewe, huna revelation, huna ufahamu. Geuka sasa, nenda fanya tohara. Alipofanya tohara tu, pap kwa Sara mimba. Kitu gani kilichotokea? Damu ya tohara ilifunika kale katoto kalipoingia kwenye tumbo mahali ambapo pana shida. Halo, ile roho ya kuua ikashindwa kumuua mtoto kwa sababu kuna damu imemwagika. Kwa hiyo mtoto akazaliwa tena amebarikiwa.
Amen. Ambao sasa mimi na wewe watoto wetu sasa hivi wanaotungwa tumboni hawatatungwa kwenye tumbo lenye laana, kwa sababu tayari Kristo ameshaingia na ule mlango wa laana umeshabomolewa nje. Kwa hiyo hakuna roho ya mauti ndani ya tumbo la mwanamke, hakuna ya umaskini huko, hakuna mtoto maskini huko. Piga kelele, sema hakuna maskini huko. Hata kama umezaa mtoto wako ni mtu mzima. Msipoangalia imani mtaigeuza geuza, mkakubaliana na Torati, mkakubaliana na unabii, kana kwamba Mungu bado ameahidi atafanya, Mungu amesema atatimiza. Ni agano la kale, Yesu ndio anatakiwa aje. Mungu hawezi fanya. Let me tell you this, Mungu hawezi kukuokoa, Mungu hawezi kuja mpaka awe mwili. Hello. Mpaka awe. Akishakuwa mwili atafanyika dhambi kwa ajili yenu. Maya bakasheki. Hamuoni hiyo dhabihu, hamuioni hiyo Mungu alichofanya. Akaichukua kila kosa lako, makosa ya mababu zenu, dhambi hata ile ya Adamu, akachukua uzinzi, akachukua uasherati, akachukua uwizi na unyang'anyi, hata na uchawi na ulogi ambao umesababisha familia yenu inapita kwenye mabaya. Alafu matokeo yake watoto wanatangatanga, maisha ni mabaya, ndoa zinaharibika. Akaingia kule akafanyika dhambi. Kwanzia anatokea tumboni, anakutana na ng'ombe, mavi ya ng'ombe hapo. Na ujanja mbinguni hakuna tena hapo. Hapo umeshafanyika dhambi. Anaingia kwenye eneo la kuwindwa, kuuawa kuanzia mtoto. Anatoka hapo anakuwa mkimbizi tayari, maisha ya kukimbia. Amefanyika kwa ajili yako, amefanyika tayari, ameingia kwenye eneo lako. Pale alipoingia, ndugu yangu, naangaliaga mfano wa mwisho mwingine. Sijui mifano kama mtaielewa vizuri. Simama mwinjilisti. Nakupenda.
Amen.
Unaitwa nani?
Humphrey.
Humphrey, jina zuri. Humphrey, wewe ni Baraba. Mimi ni Yesu. Sawa? Yesu anakosa. Kwa kumchunguza kwa matendo ya mwili hana kosa. Hello? Baraba ni muuaji na ameshahukumiwa kifo. Yesu anatokea, Pilato anauliza, nimfungue nani? Baraba au Yesu mfalme wa Wayahudi? Wayahudi wote mko kama nyinyi hapa. Wakapiga kelele, Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kashakuwa dhambi ya huyu. Halo? Laiti mngeliona hiyo. Alafu Baraba anashangaa, kafungwa clamp hapa ya kichwa ili kichwa kisigeuke. Akigeuka anageuka mwili mzima. Anamwangalia Yesu anavyotetewa na Wayahudi aachiwe. Na yeye anajua mimi ni muuaji, na walionishitaki kwamba ni muuaji wako hapo chini, na walioleta ushahidi mimi ni muuaji wako hapo chini. Hao waliowafanyia mabaya ndio wanasema niachiwe. Huyu ambaye hajakosa anaambiwa awawe. Pilato alichanganyikiwa. Nafikiri alichukua kitabu cha hukumu akafuta jina la Baraba, Baraba ben Yosef. Kitabu cha mauti, cha dhambi, hukumu, kaandika jina la Yeshua ben Hashem. Nikisema Yeshua ben Hashem maana yake Yesu mwana wa Mungu. Amen. Yeshua ben Hashem akaandikwa jina lake kwenye kitabu cha makosa yako na dhambi yako. Fungueni Baraba, mwacheni huru aende zake. Baraba anafunguliwa. Eneo la kwanza katika vifungo vya watu wa Rumi, walikuwa wanafunga kichwa hapa, wanafunga shingo, wanafunga mikono, wanafunga kiuno na mnyororo, wanafunga na miguu. Kwa hiyo ni maeneo makubwa matano. Amen. Eneo la kwanza, ufahamu. Ukitaka kujua kwamba Kristo ameshakukomboa, ufahamu wako lazima ufunguliwe. Eneo la pili, mauti, shingo. Eneo la tatu, uchumi. Kiuno, watoto. Miguu, utumwa umeondoka, nenda katawale.
Mungu akishakufanyia deliverance hii ni kwa njia ya neno lake tu, si kwa njia lingine. Baraba aende zake. Kuanzia hapo, mpigeni huyu, msulubisheni. Ndugu yangu, mapigo alipigwa Yesu haijawahi kutokea katika historia. Aliumizwa. Maandiko yanasema tulidhani amepigwa na Mungu, kumbe alijeruhiwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Wakati huo Baraba anataka kukimbia kwa kuachiliwa, anaambiwa huna haja ya kukimbia, dhambi zako zote ziko yako iko. Sasa kuanzia hapo Baraba hakukamatwa tena. Geukie mwenzako mwambie hautakamatwa tena. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa kwenye eneo la Yesu kufanyika dhambi, kwenye eneo la kufanyika dhambi pale kwa Wakorinto wa pili 5 anasema ili sisi tupate kuwafanyika wenye haki kwa ajili yetu. Wakorinto wa pili 5 pale mwisho mstari ule anasemaje? Anasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Chukua position hii. Haleluya. Sema amen amen. Sema amen amen. Alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tufanyike haki ya Mungu katika yeye. Halo? Sema amen amen. Sema amen amen. Hebu niangalie vizuri, niangalie tu. Simama tena. Haleluya. Huyu si ndio Baraba? Anaondolewa kwenye hukumu. Pita huko. Simama kwenye hiyo nafasi ya Yesu mwenye haki. Yesu ameingia kwenye nafasi yake mwenye dhambi. Huyu sasa hana dhambi tena. Haleluya. Hana dhambi, ni mwenye haki. Huyu ni mwenye haki. Hebu sema mimi na mimi ni mwenye haki. Sema tena, mimi ni mwenye haki. Sema tena, hakuna wa kunihukumu. Kwa nini wewe hukumiwi? Amefanyika Yesu dhambi yangu. Sawa sawa. Amekuwa dhambi yangu. Sasa ikishakuwa kwenye hili eneo, tumesha exchange position. Nimebadilisha eneo langu. Nimehamia haki na kwenye dhambi Yesu akaingia. Ndio hatua namba 1 ya kwanza kuingia kwenye baraka zako. Sema amen amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Muda nao umewahi. Nitajitahidi nimalize haraka. Nitaweza tu. Haleluya. Haya mafundisho hayahitaji haraka. Sasa ili niweze kufikia kwenye hilo eneo la Baraba na Yesu, amen, lazima nirudi kwenye Old Testament. Lazima nirudi kwenye vitabu vya Agano la Kale nipate the right picture ya mambo yaliyoandikwa kule, niyaone yanatimizwa huku. Haleluya. Twende kwa Ibrahimu. Tunamchukua Ibrahimu. Alipata mtoto anaitwa Isaka. Mnamkumbuka Isaka? Huyo Isaka, Ibrahimu akamwambia, mtolee mwanao unayempenda. Huyo Isaka, Mungu anasema nipe huyo kuwa sadaka. Jamani, it's not easy, eh? Yaani Mungu, nimeteseka mpaka miaka 100, nimekuja kumpata huyu kwa kupambana. Huyo nitolee. Ibrahimu anamchukua mwanae Isaka, wanaenda mlimani kumtoa sadaka. Njiani mtoto anamwambia baba, hivi baba, mbona moto tunao, kuni tunazo, kila kitu tunazo, lakini kondoo mbona hatuna wa sadaka? Baba akamwambia, mwanangu, Mungu atajipatia, Bwana atajipatia. Lile neno alilojipatia lilikuwa analiongea tu, huku anajua anaenda kumchinja huyu. Si kwamba alikuwa anajua Mungu atapata. Anamtia moyo mtoto, usiogope, si twende. Mtoto naye anakwenda, hajui ndio anaenda kuuawa. Hatari kweli. Sasa wanaondoka, ila Ibrahimu kumbe, kwa sababu Mungu ameweka kitu kwenye maisha ya Ibrahimu kitokee kuwa mfano kwetu, tujifunze kumhusu Masia. Sasa Ibrahimu anaenda anatengeneza madhabahu. Ibrahimu anamchukua mwanae Isaka, anamwambia sasa Isaka, panda kwenye madhabahu. Ni wewe Mungu aliniambia nikuchinje.
Isaka kubisha, kapanda juu ya madhabahu, kalala pale, kafungwa mikono miguu, kama vile Yesu alifungwa mikono na miguu. Yuko juu ya madhabahu, hana namna. Maana ukiangalia ile madhabahu, wakati Yesu yuko pale chini anapigiliwa misumari mikono hii na miguu hii pale chini, inakuwa kama picha ya madhabahu. Amen. Sema amen, amen. Sasa inatokeaje? Kashika kisu anataka kumchinja, ghafla sauti kasema, Ibrahim, usimchinje mwanao. Tazama kondoo huyo hapo. Yule neno kondoo aliyetamkwa alikuwa sio mnyama pori. Halo? Sio mnyama pori. Ni mnyama wa nyumbani, lakini amepatikana porini. Tunaelewana hiyo lugha? Ni kondoo, sio wa pori. Tuna domestic animals, lakini wako porini. Wa aina zote tunao, lakini kondoo hatuna kule. Sasa huyu sio kondoo wa mnyama pori, ni Yesu. Ibrahimu anaenda kumchinja. Akamchinja. Isaka anamwangalia baba yake anavyomchinja yule mnyama, damu inavyomwagika. Kumbe Isaka ndo anapata ukombozi. Halo? Isaka ndo anapata uhai. Anaona mauti yake imeingia kwa yule mnyama, kifo chake kimeenda huko yake imeenda. Historia inasema miaka 16 Isaka kuongea na baba yake. Akimwangalia hivi anaona hey, ndio alikuwa ananimaliza huyo. Haezi sahau hiyo kumbukumbu. Mwambie mwenzako usisahau. Wakati Yesu anakufa kwa ajili yako, anafanyika dhambi kwa ajili yako, usisahau hiyo milele. Amen. Isaka akapata mkombozi, akampata kondoo. Katika elimu ya Wayahudi, kondoo yule alitamkwa jina sio kama la mnyama. Mungu aliposema tazama kondoo huyo, hakumsema mnyama. Alimtamka kwa jina la Kiyahudi, nasema juu ya Masia. Masia. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa picha ya mnyama. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa mfano, hilo fumbo lazima mulifumbue. Sasa Wayahudi wanajifunza kila Jumamosi kwenye masinagogi kwamba Ibrahimu alimchinja mnyama gani? Marabi wanaongea, Mafarisayo wanajadili, masomo hayo yanakuwa ni magumu mno, lakini mpaka tupate ukombozi, yule aliyekufa na sisi ndio tukazaliwa, sisi tukapatikana kwa kupitia Isaka. Huo ukombozi uko wapi? Tunamtaka huyo mnyama. Ghafla akatokea mtu mmoja anaitwa Nabii Elia. Mungu akamwambia panda, maana wewe umekuwa mwoga sasa, nenda mpake mafuta Elisha, atakuwa kwa nafsi yako. Alafu baadaye akachukuliwa na gari huyo Elia hakufa, tunajua hiyo eh? Baadaye nabii mmoja akatoka asema Elia atarudi, asema Bwana wa majeshi, naye atawafanya watoto wamrejee baba na moyo wa baba umrejee. Sasa Elia atakuja, naye atawaonyesha Masia. Elia atakuja. Manabii wakaanza kuongea. Sasa ikafika mahali malaika akatuma Yerusalemu pale, akakutana na mtu mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani, mke wake naye hazai. Hii naye shida kweli. Bahati mbaya Zakaria naye hana imani, japo ni kuhani. Anaambiwa unaenda kupata mwana. Sasa mimi mzee na mke wangu mkongwe, itawezekanaje? Akamwambia kwa kuwa uamini nikufanya bubu, ili usije ukatoka nje ukasema haiwezekani mimi kuzaa, wacha nikufanye bubu. Maana unaweza ukatangua muujiza kwa kufungua mdomo vibaya. Akafanywa bubu, anatoka kwenye chumba kile cha utakatifu wa patakatifu, anasema vipi? Anasema malaika ulikuja huko. Akaambia huyu aongea alipozaliwa. Basi ghafla ikatokea kwamba akazaliwa mtoto wa kiume anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyo Yohana akakuwa tofauti na wengine. Kumbe Yohana, Yesu anakuja kumsema yule mlisikia habari zake Yohana, huyo ndiye Elia ajaye, na kila aliye na masikio ya kusikia na asikie. Sasa kumbe Elia ndio huyo. Sasa atakuwaje Elia? Atuonyeshe Masia. Anakuja sasa kwenye ubatizo. Kazi anaenda kubatiza sio hasa kwa kusudi la kubatiza, lakini nenda ukabatize. Lakini atakuja yule kondoo, yule achukuaye dhambi za ulimwengu, yule Ibrahimu aliyemchinja.
Sasa Wayahudi wanajua ile somo lilivyo gumu, lakini Elia ndo atatuonyesha. Sasa Yohana, Elia alipoenda kule juu akampata ni neno. Hakumuona Yesu kule juu, alimuona neno. Tunaelewana eh? Sema amen, amen. Yesu alikuwa hayupo kule kwa sababu Yesu ni mwili. Neno amekuwa mwili. Kule juu ni neno. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Yohana ndiye alileta ufunuo huo, alipata ufunuo kwa Yohana Mbatizaji. Kule ni neno. Haleluya. Alipokuja alikuwa anajua kule nimemkuta neno. Kumbe huyo neno ameshafanyika mwili. Siku anabatiza akatoa tangazo. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Kwa Wayahudi hile ni kama umeangusha bomu la nyuklia kwao. Maana tarajio lao la miaka yao yote ni huyo Ibrahimu aliyemchinja yuko wapi, ili tupate ukombozi. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ghafla ametokea, ameshatamka, na aliitwa tu kwa kumtambulisha Yesu. Alikuja pale kumsema Yesu ndio yule wa Ibrahimu alimchinja. Haleluya. Na alama nyingine ya Wayahudi ngumu kidogo, ngumu kidogo, walitafuta sana kumpata yule ua, yule njiwa ambaye Nuhu baada ya gharika alifungua dirisha la safina akamtuma. Kwanza alimtuma kunguru, kunguru akakosa location ya kuwapeleka hawa waliookolewa mahali pa kukaa salama. Kwa hiyo kunguru alipoona hakuna mahali salama, akarudi kwenye safina. Siku 7 baadaye tena Nuhu akafungua dirisha akamtoa njiwa akamtuma, nenda kaangalie kama kumeshakuwa mahali tunaweza tukatoka tuweke mahema zetu tukakae, tusije tukaingia kwenye upinde. Yule njiwa akaenda akarudi na jani la mti wa mzeituni. Amen. Ni mzeituni nafikiri, kama sio mzeituni mzabibu. Akaja na mzeituni katika mdomo. Amen. Nuhu alipoona mzeituni akasema yes, dunia sasa imepata mahali pa kukaa, lakini tusiondoke haraka, tufanye tena siku zingine 7. Akasubiri tena siku nyingine 7, akafungua dirisha akamtuma yule ua tena. Yule ua hakurudi. Haleluya. Huyo niliwapa sign. Sasa ile sign kama wanataka kujua iko wapi wanifate. Kwa hiyo Nuhu akaona hatuna haja ya kumtafuta kubaki kwenye safina, twende tumfuate yule ua. Wakatoka katika safina wasimuone yule ua alipokwenda. Amen. Kwa hiyo dunia ikaendelea kukaa katika migogoro, mateso, tabu, dhambi ikazidi kuongezeka. Wapi sasa wana wa Nuhu watakaa wapi? Hakuna mahali pa kukaa. Ua alikuja na ishara, hiyo ishara aliyotuletea, yuko wapi huyo ua sasa? Tuonyeshe pale ule mzaituni ulipo. Haleluya. Sema amen, amen. Hali ikapita vile vizazi vyote, Wayahudi wanajiuliza maswali, viongozi wanajiuliza maswali. Ikafika Yohana Mbatizaji anakata na ubiri pale mtoni, alafu ameshambatiza Yesu. Biblia inasema na mbingu zikamfunguka, naye Roho akashuka kama hua. Yule halo halo, kwamba mkitaka msiingie kwenye tabu tena, msiingie kwenye hukumu tena, hapa akashuka juu yake. Ule mti wa uzima ndio huu hapa, ambapo hakuna hukumu tena ya mauti, hakuna tena ghadhabu na laana ya Mungu ndani. Watu wote watakao kwenda kukaa ndani ya huyu watakuwa salama. Hiyo ndio ishara ya mwisho. Wayahudi wakaona this is a Messiah. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo unapoenda kwenda kuingia kwenye eneo la Yesu kutimiza maandiko, kuna mafumbo mengi. Sijui kama naeleweka hiyo. Kuna mambo mengi, lazima tuwe na uhakika tumempata kweli Masia au tumtafute mwingine. Sasa Yohana Mbatizaji yeye aliletwa ili atimize ile la Elia. Alipomaliza akakatwa kichwa kwa unabii ule ule wa Yezebeli, yule aliyekuwa mke wa Ahabu, kwa sababu amewaua manabii wangu, amewaua manabii wa Baali. Yezebeli akasema na mimi nitamkata kichwa chake. Ndio Elia akaanza kukimbia. Yezebeli amesema atamkata, na akaja akampata huku kwa Herodia.
Hello. Mtoto kacheza akafurahisha mfalme, mfalme akaapa, mimi nitampa hata nusu ya ufalme wangu. Mtoto akakimbia akamwambia mama, mama, mfalme amesema atanipa hata nusu. Akamwambia achana na ufalme wake, tafuta kichwa cha Yohana. Kile Yezebeli alichokisema. Leo nikisikia kuna nabii anaitwa Yohana Mbatizaji, tusubiri atakata kichwa na yeye. Mwambie mwenzako hakuna tena Elia mwingine hapa. Ameshatuonyesha Yesu kwa kupitia ua na kwa kupitia Roho. Sema amen, amen. Sasa Yesu anasema nimekuja kutimiza Torati na manabii. Kutimiza Torati na manabii, anakuja kwenye mlima wa Transfiguration, anachukua wanafunzi hawa watatu, Simeoni Petro, Yakobo na Yohana nduguye. Anawaacha wanafunzi 9. Yaani Yesu naye ni wa ajabu. Kwa nini usiwachukue wote wapandishe? Hawa watatu watanielewa vizuri ile vision inaenda kuonyesha. Hawa 9 bado wana mawenge, wakae chini. Kwa hiyo akaondoka na watatu. Hawa watatu kule juu ya mlima akabadilika sura. Sura yake ikang'aa kama jua na mavazi yake akamemeta, sio yakamemeta meremeta. Hata wanafunzi wa Yesu wakamwona Yesu na Musa na Elia. Torati na manabii. Haleluya. Wamekuja wakisema naye. Petro akanyanyuka haraka, mwalimu, tutajenga hapa vibanda vitatu ukitaka, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kingine cha Elia. Biblia inasema wingu likashuka likawafunika. Wakaogopa, wakaanguka chini kifurifuri. Sauti katoka katika ile wingu likasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni. Sio kusema wasikilizeni hawa. Huyu ni mwanangu huyu, sio hawa. Kwamba wakati wa Musa na wakati wa manabii umeisha. Sasa nafungua chapter nyingine. Kipindi cha kusubiri kimeisha, kipindi cha sheria kimeisha, kipindi cha ahadi kimeisha. Huyu sasa ndio mtimizaji, msikieni huyu. Waliposikia ile sauti, wingu likaondoka. Biblia inasema hivi, wakiwa wamelala pale chini, Yesu akawafuata. Akawaambia, amkeni, msiogope. Biblia inasema hivi, wakayainua macho yao. Hawakuinuka haraka. Hata mimi nisingeinuka haraka, niinuke niende wapi? Nikija nikifia hapa mlimani. Nimwangalie ni nani anayeniambia nisiogope. Wakayainua macho yao, wasimwone Musa wala Elia, isipokuwa Yesu pekee. Sasa hicho ni kipindi cha kusema sheria na ahadi zake na unabii umefika mahali pa mwisho. Sasa mambo yote ndio mtimizaji. Msidhani ya kwamba nimekuja kutangua, bali nimekuja kuyafanya yale Musa hakuweza kufanya na hata manabii hawakuweza. Waliyatamka kwa ahadi, lakini hawakuweza kutimiza. Sema amen, amen. Sasa kutokea hapo chapter mpya ikaanza. Lakini Yesu akatunyima kitu kimoja cha ajabu sana. Ndio tunapata ugomvi leo. Ugomvi, mnisamee, ugomvi. Akawaambia wale wanafunzi watatu, na haya mambo mlioyaona huku juu msiwaambie yoyote huko. Kwa hiyo wale jamaa kule chini wanajua yuko Musa na Elia, wana manabii bado, wana manabii wapo. Kumbe huku juu Yesu pekee. Kwa hiyo tunapoona manabii leo wanatuhangaisha, kwa sababu hawa wanaosema kuna manabii hawajapanda mlimani, hawajafika kule juu, wakaona Musa na Elia waondolewa, tunaambiwa tumsikilize Yesu peke yake. Leo ukiona watu wanakimbilia manabii, hujua hajapanda mlimani. Hiyo ndio shida tulionayo leo. Ndio maana utakimbizana na manabii, kumbe hatuna kazi na manabii. Lugha ya unabii tafsiri yake ahadi. Hatuko kwenye ahadi sasa, tuko kwa mtimizaji. Ameshakuja kutimiza yale Waliyoyasema, yale yote Musa aliyoyasema, yeye ndio mwenye authority ya kutimiza yote. Alipoingia kwenye tumbo la mwanamke mpaka kufufuka, akasema hivi kwenye Luka sura 24. Naomba nimalizie, muda wangu umeenda. Saa 2:30. Kuna wamama wanatakiwa wakapikia waume zao. Msije mkasema shetani amejiinua. Hamna, hajajiinua, kapike. Shetani hana mahali pa kuinuka. Biblia inasema kwamba nalimuona akianguka chini kama umeme. Sijawahi kusoma maandiko yanasema akainuliwa tena, hamna. Alishadondoka kama umeme, full stop, akawekwa chini ya miguu yetu, tukaambia mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna chochote kitakacho wadhuru. Hakuna mahali shetani anainuka tena. Labda wewe umpe lifti. Luka 24. Na hata hivyo ukimpa lifti haezi bebeka. Mwambie mwenzako habebeki. Luka 24. Haleluya. Sema amen. Nianze mstari wa 44. Sasa ameshafufuka. Ameshamaliza kazi. Naenda kumalizia tu. Anamalizia kwa kusema hivi. Kisha mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Raha kweli. Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ameshamaliza kutokea tumboni mpaka ufufuo siku ya tatu. Anawatokea wakiwa wamejifungia ndani, anawaambia msiogope. Haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima, ni lazima, ni lazima. Kuhusu ukombozi, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili, mafanikio katika maisha, maisha ya amani duniani, maisha ya furaha duniani. Hii ndiyo sababu nimekuja, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hiyo sasa anasema niliyoandikiwa na Musa, Torati na manabii na Zaburi yametimizwa yote. Sasa hii ni kusema tunaondoka sasa katika ahadi. Wow. Mtu akikwambia naamini ahadi za Mungu atafanya, ujue huyo mtu yuko kwenye Old Testament. Bado Yesu hajafufuka kwake. Hello? Naamini ataniponya, bado uko kwenye Old Testament. Maandiko yanasema na kwa kupigwa kwake sisi, haisemi tuta. Sasa ukirudi kwenye Old Testament utakiri na kuongea kama mtu wa Agano la Kale, kama Ayubu. Utaingia kwenye mahubiri yanayosema Mfalme Daudi akatiwa mafuta, haleluya. Lakini wewe jitie moyo kama Daudi alivyojitia moyo. Hata alipokuwa ametiwa mafuta ya ufalme hakuweza kuingia kwenye ufalme wake, alikuwa akitishwa na Sauli mpaka alipoingia kwenye ufalme alikuwa amefanya hivi. Ngoja nikwambie, mafuta ya Daudi ni mafuta ya chupa. Mafuta nilionayo mimi alishuka Roho Mtakatifu, na yule aliyeshuka sio mfano. Mafuta ni mfano. Mimi na wewe hatuna mfano wa Roho, tunaye yeye mwenyewe. Ndio maana hatutembei na chupa ya mafuta, tunatembea na Holy Spirit mwenyewe. Piga kelele, sema amina. Ukitembea na mafuta ya upako utakoma. Mafuta ya chupa na pembe. Fuatilieni waliopakwa kwenye Agano la Kale, mtawaona. Nimemaliza. Alishuka mwenyewe.
Mwenyewe, Holy Spirit mwenyewe. Halo, sio mafuta yanayouzwa pharmacy pale. Mtu akaombea katika jina la Yesu tutakupaka mafuta ya utajiri. Hayo sio mafuta ya utajiri, yatanisumbua barabarani. Jazwa Roho Mtakatifu, ndio utakapoona baraka zake, ndipo utakapoona njia iliyofunguka na hakuna wa kuifunga. Piga kelele, sema amina, amina. Kosa tulionalo, tunachukua Old Testament tunairudisha kwenye New Testament, tunachanganya kiriba cha kale na divai mpya. Haiendi, haiendi, utapasuka. Inamisha kichwa chako, sema: Bwana Yesu, nifundishe, natamani kujua zaidi, nifungue fahamu wangu, niyaone mambo yote wazi wazi, nisiyumbe, nisihangaike, nisisumbukie jambo lolote. Ninajua kuanzia leo ulifanyika dhambi kwa ajili yangu, ili mimi niwe haki ya Mungu katika wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Tulia kimya niombe. Bwana Yesu, asante. Umewapa kipawa kilicho chema ambacho kinaenda kukaa kati ya maisha yao, kipawa cha kumjua Masia, kumjua Mwokozi wao katika kina na mapana na marefu, kwa viwango vile ambavyo Roho Mtakatifu amekusudia kuwafunulia. Ninaruhusu neema hiyo iingie ndani ya watu, wakipokea kipawa hiki cha imani, wakipokea kipawa hiki cha uponyaji, wakipokea kipawa hiki cha kufunguliwa na kutoka katika madhaifu na manyonge na mambo yasiyowawezesha katika kukulia imani. Kuanzia leo ninaachilia nguvu yako Kristo ikakae juu ya watu hawa, nguvu inayoweza kufungua ufahamu wao, nguvu inaweza kufungua akili zao, waone yaliyotimizwa na wewe. Kuanzia leo natangaza, naweka na mpaka juu ya watu hawa, pasiwepo na adui atakayevukia na kuingia katika eneo la himaya yao. Asiingie kwenye ufahamu, asiingie kwenye kazi ya mikono, asiingie kwenye biashara yao, asiingie kwenye familia yao, asiingie kwa watoto, asiingie kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, asiingie popote. Ninafunga milango yote iliyokuwa imefunguliwa na adui kupenya ndani ya watu hawa kwa mapokeo, kwa akili zao wakashindwa kupokea kipawa hiki cha Roho. Roho Mtakatifu, ninaachilia hiyo nguvu yako ikapate kuonekana ikitenda kazi ndani yao, kwenye wale wenye magonjwa wakaone afya, kwenye wale wasiozaa wakapate watoto, kwa wale wasio na nguvu ya kushika uchumi wakashike kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mwanamke asiyezaa, ninaona watoto wanaenda kuzaliwa katika nyumba yako. Kuanzia sasa hakuna tena atakayesema amefungua tumbo lako, maana Mungu amefungua. Na kila mtoto aliyezaliwa katika nyumba yako, kuanzia leo ninaona baraka za mtoto huyo, ninaona Mungu amembariki, amemuinua mtoto huyo, amemfanya heshima na utukufu. Hakuna wa kumchukulia baraka yake, hakuna wa kuzuia mafanikio yake. Bwana amembariki, maana uzao wa tumbo lako umebarikiwa na hakuna wa kulaani katika jina la Yesu. Wote kwa pamoja tuseme amen. Sema kwa sauti amen. Sema tena amen. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele.